Masaa ni au mwingine ambao tumeingia ya kusikia neno la Mungu. Katika hali ya wokovu wetu ama katika wakati tuliambiwa tulisema I do kwa Mungu, kuna zile ahadi tulipokezwa, kuna yale matarajio tulikuwa nayo, kuna yale mambo tumeahidiwa sana. Nyinyi watu wa kiroho mko na ahadi zimejaa. Nataka kuangalia bali na ahadi ni matarajio gani inatakikana, bali na ahadi ni nini tunastahili kufuata. Neno wakati moja ikatuambia kuhusu wana Israeli, na iliongea nikafundisha hapo wana Israeli wakati walikuwa Nebukadnezar ameingia katika nchi yao, nchi ya Yuda na Samaria yote, na walikuwa already anakuja kuwachukua. Na neno la Mungu ilikuwa inatuambia waliungana wakaenda kwa Yeremia wakamwambia, tunakutuma kwa Mungu, yale atakuelezea, yale atakwambia tutende, akikutuambia yale tutafanya, tutafanya. Shauri ilikuwa wakati huo haikuwa warning. Kumbuka kama naweza kumbuka kwa sababu ni muda, it has been a minute tangu wakati nisoma hiyo neno. Kuna mahali Yeremia alikuwa anaongea kuhusu kutekwa nyara kwa Israeli, na ilikuwa miaka kama 70. That means ungeangalia miaka 70, kuna uzao kadhaa ulikuwa umezaliwa, na wote Yeremia neno lake ilikuwa ile ile tu moja. Labda wengine walikuwa wamefikia miaka 60, wanasema hata shosho yetu alikuwa anatuambia Yeremia alikuwa anasema hivyo hivyo. Kwa hivyo kuna kuzoea, kuna kusikia wakati mwingi. Kunaye wakati inafikanga ikawa wimbo ya Mungu ni ile ile tu, lakini matendo ndio hayaonekani. Leo nataka tuangalie katika hali wakati Mungu ameshakuja. Wakati Yeremia wale wakati mwingine aliwaambia kwamba mkienda Misri, maana nasema chakula ni tele, hakuna magonjwa, hakuna vita, hamtarudi kwa nchi yenu. Lakini wenye mtakubali kutekwa nyara ama wenye mtakubali kuliwa kama mateka, kama watumwa na Nebukadnezar, mtarudi kwa nchi. Na wengine wakati waliambiwa hivyo, wengine walifunga mlango kwa kusema Misri ni furaha tele, Misri chakula imejaa, Misri hakuna vita, Misri hakuna mambo ya mabaya ambayo itatupata huko. Kumbuka hii ni kizazi ya kwamba si wale walio ambao walitolewa Misri, hii ni kizazi ya wale ambao wamezaliwa kama wamepokezwa nchi. Tumesikia asubuhi vile mipaka yao ilikuwa inaendelea, lakini walirudi wakagairi neno la Mungu na Mungu naye akawapeana kwa adui yao. Sasa nataka tuangalie baada ya kuchukua, kwa sababu Mungu ni wa ahadi. Kuna mahali Yeremia alituma akawaambia maneno kidogo tu. Hiyo nchi mumeenda, muoe, muzaane, muoze watoto wenu na muombee hiyo nchi ili tupate udhabiti. Na nataka kuangalia uaminifu wa Mungu. Nataka tuangalie uaminifu wa Mungu kwa wale na pia kwa sisi. Amen. Kwa hivyo neno la siku ya leo nataka tupenye ndani yake tukiwa sisi ni waahidiwa. Na tujiulize kama tuko kwa njia za Mungu ama tumeruka njia za Mungu. Neno ilikuwa inaniambia wakati mwingine hii tu kwa sababu hatutafika huko. Wakati walikuwa wanatoka nchi ya ugeni, kuna upungufu ilipatikana. Upungufu huu haikupatikana kwa wale watu wa kawaida. Kuna interpretation ilifanyiwa na Walawi, watu wa Mungu, wale ambao walikuwa wana hudumu katika nyumba ya Mungu. Katika hali ya glosia muoe mzae, hapo walichukua vibaya. Walioana na watu wa mataifa, waliingia katika watu wa mataifa, walikuwa wamezaana na watu wa mataifa. Na kuna mahali ilikuwa neno linaniambia walifika kiwango Walawi wakaambiwa wakati kutoka nchi ya ugeni wakae kando. Walawi walikosekana, si kwamba walikuwa wamekufa, bali walikuwa wameingiana na mataifa kiasi ya kwamba wao wenyewe si watu wa Mungu tena. Na ilisemekana wakati ilifika hiyo kiwango walipewa alternative. Aidha uachane na hiyo jamii yako umeoa na watoto wao umeoa, urudie Mungu. Kuna wenye ambao waliwacha hao watoto wao na bibi zao wakarudia Mungu, lakini kuna wengine walisema hapana, hatuwezi wacha familia yetu. Kwa hivyo ni vyema tujiulize hata kama tuko na shida ama kama tuko kwa mambo tunapitia, ukuu wa Mungu itakuwa ndani yetu ama tutatoka kwa Mungu. Amen. Twende katika kitabu ya Ezra. Tukifika kitabu ya Ezra tuangalie Kuanzia 1. Chapter 1. Tumia hii.
Na rĩrĩ, mwaka wa mbere ũrĩa Kurusu mũthamaki wa Perisia aakorirwo athamakĩte-rĩ, Jehova akĩarahũra roho wa Kurusu ũcio mũthamaki wa Perisia, nĩgetha ũhoro wa Jehova ũrĩa waririo na kanua ka Jeremia ũhingio, agĩgĩtũma ahunjanĩrie ũhoro mabũrũri mothe marĩa athamakaga, o na awandĩke oige ũũ: Atĩrĩrĩ, Kurusu mũthamaki wa Perisia oiga ũũ: Jehova Ngai wa igũrũ nĩaheete mabũrũri mothe ma gũkũ thĩ ndĩmaathage, na nĩanjathĩte ngamwakĩre nyũmba Jerusalemu itũũra rĩa Juda. Tondũ ũcio mũndũ o wothe wa andũ ake ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu-rĩ, Ngai wake aroikara hamwe nake, nake nĩambate athiĩ Jerusalemu kũu Juda, agakĩre Jehova Ngai wa Isiraeli ũrĩa ũrĩ kũu Jerusalemu nyũmba yake, tondũ nĩwe Ngai wa ma.
Amen. Wacha tufike hapo kwanza. Katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kutimiza neno la Bwana lililosemwa na Yeremia, Bwana aliusukuma moyo wa Koreshi mfalme wa Uajemi kutangaza katika himaya yake yote ya kuweka katika maandishi. Hili ndilo asemalo Koreshi mfalme wa Uajemi: Bwana Mungu wa mbingu amenipa falme zote za dunia na ameniagiza kumjengea hekalu huko Yerusalemu katika Yuda. Kumbuka hii hekalu ilikuwa imejengwa wakati ya Solomon. Na wakati walichukuliwa mateka, hii hekalu ilibomolewa. Vikoreo na zile vitu zote zilikuwa ndani yake zilichukuliwa. Waisraeli wote walichukuliwa. Lakini neno la Mungu ilikuwa imesema kupitia kwa Yeremia, mtarudi kwa nchi yenu. Hekalu ilibomolewa. Kila kitu yote ilikuwa ilibomolewa, hata mawe iliondolewa. Na sasa baada ya kukaa ugeni kwa miaka, imefika wakati ya Mungu kurudisha watu wake. Na hii watu wake, ujumbe wenye anapeana haipewi Muisraeli, haipewi mtu mwenye wangetarajia, inapewa mfalme. Na mfalme ndio anasema, anaita Mungu Mungu wa ukweli. That means beside yale hiyo Mungu yote watu tunafahamu, alielewa kuna Mungu mmoja wa ukweli. Huyo Mungu mmoja wa ukweli ndio yuko ndani yetu. Huyo Mungu mmoja wa ukweli ndio tunanena siku ya leo. Huyo Mungu mmoja wa ukweli ndio ametuahidia siku ya leo. Huyo Mungu mmoja wa ukweli ndio ametufanya tuache yale yote tulifahamu, tukasema I do kwake. Amen. That means tarajio letu si ya Mungu, tarajio yetu si ya vile dunia inasema, tarajio yetu si yale tunaona macho yetu, kuna yale yako ofishoni. Amen. Na ndio maisha ya Mkristo inakuanga kwanza ni kujikosa, kujinyima na kufuata na kusikia. Lakini tukisikia ya dunia zaidi na yale macho yetu inaona, kupelekana na Mungu inakuwa shida. Kwa hivyo ni vyema tujiulize, shauri sisi ni watoto wa ahadi, na kuna ile jambo uliahidiwa, kuna ile jambo tumeelezewa, kuna ile jambo Roho amesema kuhusu kila mmoja wetu. Bali na vile imekaa kama haitimiki, utagoja ama utashindwa kugoja. Kuna wakati nilisikia tukiwa kule chini, wengine wanateteza bishop. Bishop, uliniambia lakini sijapata. Kumbuka yeye tu ni tarumbeta, alinena ya roho si yake. Na pia yeye ameahidiwa, pia yeye anangoja. Wakati hajui ni gani. Ni vyema tu ya kwamba hata kama roho amenena, tufuate ya roho na tusikie ya roho. Tuachane na yeye, pia ako na yale anangoja. Kuna wakati ilikuwa ukiuliza mtu unakuwa ile watu wanaita uko na hike. Unasikia mtu anakuambia ngojea kidogo, mchele ikauke maji. Lakini hujaambiwa ni muda gani utangoja. Unaweza ngoja miaka 5 kama mchele bado inakauka nini? Huwezi kula ikiwa na maji. That means hata ya Mungu tugoje kidogo mchele ikauke nini? Tutapokeza wakati itakuwa iko tayari. Kwa hivyo tusione kama ya Mungu ndio haitangojwa. Aliniahidia, sijui anataka nini na mimi.
Sijui anatakaje. Nimejaribu kumtafuta, hapatikani. Bado yuko ndani yako. As far as kuna utakatifu ndani yako. As far as hujatoka kwa wema wake. As far as maagizo yake unafuata. As far as njia zake ndio unaendea. As far as umefunga masikio ya umwili, umebakisha ya kiroho. Mungu ataonekana. Amen. Inaweza kuwa ngumu kwa sababu kungoja Mungu si rahisi. Shauri ile dunia tunaishi, watu wanataka umeniahidi nipokeze. Uliniambia lete. Umesema wakati fulani imefikiana lete. Hatuna hiyo subira. Lakini ukisoma kitabu utapata watu wa zamani waligoja na wakazidi kugoja na wakapokezwa. Amen. Na hatuna tofauti na hiyo Waisraeli. Yetu ile kitu imefanya ni udunia ni mwingi sana yetu. Mambo ya tunaona macho tamani zetu tunatumania tamani kuliko vile inastahili. Kwa hivyo hapa ni mfalme amenenewa na Mungu. Kumbuka huyu si aliwateka nyara, yeye amekuja baada ya Nebukadnezari na Mungu amemuongelesha. That means Mungu akitaka mambo yako atakuongelesha, yule mtu si wa kanisa atakuongelesha. Atapitia kwa njia yoyote. Hana mipaka, yeye ndio anaelewa. Amen. Na kwa hivyo tumeona hapa mfalme ndiye ameelewa. Kwa hivyo inasema hili ndio asemalo Koreshi mfalme wa Uajemi, Bwana Mungu wa mbingu amenipa falme zote za dunia na ameniagiza kumjengea hekalu huko Yerusalemu katika Yuda. Yeyote wa watu wake miongoni mwenu, Mungu wake na awe pamoja nawe, apande kwenda Yerusalemu katika Yuda na kujenga hekalu la Bwana Mungu wa Israeli, Mungu aliyeko huko Yerusalemu. That means si mfalme alikuwa anajenga, hawa watu wa mateka ndio walikuwa wanaenda kujenga hekalu. Ni kama in other words, mnatolewa katika utumwa. Kumbuka this is a second time Mungu kuwatoa katika hali ya utumwa. Mwanzo ilikuwa Misri, akafanya matendo yake. This time hafanyi vituko, anapitia kwa mfalme, anasema wapewe ruhusa wakajengee Mungu wao. Na hakika naye sasa huyu naye ametangaza, na tunaonaje ikishafika hapo? Okay. Apande okay, Yerusalemu. Nao watu wa mahiri popote Wayahudi walionusurika wanapoishi sasa wapewe fedha na dhahabu pamoja vifaa na mifugo, pia sadaka za hiari kwa ajili ya hekalu la Mungu huko Yerusalemu. Tunaona pia Mungu pale walikuwa wanatoka huko Misri. Walipewa fedha, na fedha ile walipewa ilisemekana wapewe fedha na wapewe dhahabu. This time mfalme ndio anaagiza wapewe fedha, dhahabu na pia mifugo. That means hungekuwa na mtu mwajiri useme kwamba wewe ni maskini, mpe ng'ombe yako aende naye. Kwa hivyo Mungu akiamrisha ameamrisha. Amen. Kama vile tunaomba leo, amrisha yale yako imekwama ikurudia. Amen. Shauri katika hali ya Ukristo ni kutumaini. Amen. Na tunaona hiyo lazima ingefuatwa. Kisha viongozi wa jamaa ya Yuda na Benjamini, na ulikuwa umefika wapi?
Nimesoma 4.
Soma basi.
Na rĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũtigarĩte kũndũ o na kũrĩkũ kũrĩa atũũrĩte arĩ mũgeni-rĩ, nĩateithio nĩ andũ akuo, aheo betha na thahabu, o na indo ingĩ, o na ũhiũ, hamwe na indo iria mangĩruta cia kwĩyendera ikoniĩ nyũmba ya Jehova ĩrĩa ĩrĩ o kũu Jerusalemu. Hĩndĩ ĩyo hagĩgĩũkĩra anene a nyũmba cia maithe ma andũ a Juda na Benjamini, o na athĩnjĩri-Ngai, o na Alawii, o andũ othe arĩa Ngai aarahũrĩte ngoro ciao nĩguo mambate magake nyũmba ya Jehova kũu Jerusalemu. Nao andũ othe arĩa mamaikarĩte na ndwere ciothe makĩmekĩra hinya, makĩmahe indo cia betha na thahabu o na indo ingĩ na ũhiũ o na indo cia goro makĩria ma iria ciothe marutaga na kwĩyendera.
Amen. Tumeona imeamrishwa na pia roho Mungu ameuza roho za watu. Wamewapea si kwa kushurutishwa. Labda kuna mwenye alikuwa mahali anatumikia ng'ombe kama zilikuwa mbili, alipokeza moja. Aende naye arudi naye kutoka nchi ya uhamishoni. Fedha na dhahabu. That means kwa Mungu akitaka kukuachilia utajiri ni kama kufunga macho na kufungua. Akitaka kukubariki ni haraka. Hawa waliishi wakijua ni watumwa. Waliishi wakijua kwamba kazi yao ilikuwa Kutumikia, kuombea hiyo nchi ama ile sehemu walikuwa wanaishi, na pia kuoa na kuoana na wakae kama si watumwa. Lakini imefika kiwango ya Mungu kufungua. Wakati ya Mungu kufungua ikishawadia, hakuna kurudi nyuma, hakuna kusema tusubiri ama tujipange. Wakati ya Mungu ikishafika ni kuchukua hatua na kwenda. Amen. That means hakuna kusema ati tungepewa nafasi fulani, ingefika wakati fulani. Wakati hii imefikiana, na ikishafikiana ndio tunaambiwa kwamba nao watu wa mahali popote Wayahudi walionusurika wanapoishi sasa wapewe fedha na dhahabu pamoja na vifaa na mifugo, pia sadaka za hiari kwa ajili ya hekalu la Mungu huko Yerusalemu. Kwa hivyo ilikuwa ya hiari na kwa kweli walipata. Na neno linazidi kutuambia kwamba kisha viongozi wa jamaa ya Wayuda wa Benjamini na makuhani na Walawi, kila mmoja ambaye moyo wake uliosukumwa na Mungu walijiandaa kupanda na kujenga nyumba ya Bwana huko Yerusalemu. Majirani zao wote waliwasaidia vyombo vya fedha, dhahabu pamoja na vifaa na mifugo, pia na zawadi za thamani pamoja na sadaka za hiari. Okay. That means mpango ya Mungu imesemwa na inakuwa kuwafikiana. Sasa ni watu waanze kujipanga kwa safari warudi. Hebu sasa nimesoma.
Ningĩ Kurusu ũcio mũthamaki akĩrutithia indo cia nyũmba ya Jehova iria Nebukadinezaru atwarithĩtie kũu acirutĩte Jerusalemu, agĩciĩkĩra nyũmba ya ngai ciake. Nacio indo icio-rĩ, Kurusu mũthamaki wa Perisia agĩathana akiuga irutwo nĩ Mithiredathu mũigi mũthithũ, nake agĩcitarĩra Sheshibazaru mũtongoria wa andũ a Juda. Naguo mũigana wacio nĩ ũyũ: nĩ thani nene 30 cia thahabu, o na thani ingĩ nene 1,000 cia betha, na hiũ 29, na tũbakũri 30 twa thahabu, o na tũbakũri twa mũthemba ũngĩ twa betha 410, o na indo 1,000 cia mĩthemba ĩngĩ. Indo icio ciothe cia thahabu na cia betha ciarĩ 5,400 igĩtarwo. Nacio indo icio ciothe-rĩ, nĩcio Sheshibazaru ambatithirie hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa matahĩtwo mambatagio makĩrutwo Babiloni macokio Jerusalemu.
Zaidi ya hayo, Mfalme Koreshi alivitoa vyombo vilivyokuwa mahali pa hekalu la Bwana ambavyo Nebukadnezari alikuwa amevichukua kutoka Yerusalemu na kuviweka katika hekalu la Mungu wake. Tunaona wakati walichukuliwa nyara, hata zile vitu za hekalu za maana zilichukuliwa. Kumbuka hizi vitu za hekalu mingi zazo zilikuwa zimetolewa kutoka Misri. Na Solomoni alijaribu kuweka kila kitu ili nyumba ya Mungu ipambwe na yale mapambo ambayo ingewezekana. Lakini wakati ya kutekwa nyara, huyu naye mwenye ambao hakujua Mungu alichukua. Na tunaona sasa huyu mfalme mwingine anarudisha ile vitu zote zilikuwa zimechukuliwa. Na kwa hiyo sasa yetu ni kuangalia nini iliendelea. Koreshi mfalme wa Uajemi akavitoa kwa mkono wa Mithredathi mtunza hazina aliyehesabu mbele za Sheshbaza mkuu wa Yuda. Hili iliyokuwa ndio orodha ya vifaa, na ilisemekana lazima ihesabiwe. That means hakuna kitu ya Mungu ilitakikana ibaki. Hakuna kitu yote ilikuwa imechukuliwa kutoka Yuda ilikuwa ibaki. Ni kama sasa kwao ingekuwa bad omen, kwa sababu Mungu wao hakuwa Mungu yule aishie. Labda walijua chenye itabaki naweza wakula, chenye itabaki naweza haribu mambo yao. Walitaka mambo yote ya Mungu irudi kwa mahali umetoka. Uende na watu wako, uende na vifaa zako. Kwetu ni kwa heri ya kuonana. Na zaidi ya hiyo mmebarikiwa na ng'ombe na vifaa zingine hamkuwa nazo. Amen. Kwa hivyo kwa Mungu akija kufungulisha, kuna yale inakufuata. Si kilio mpaka mwisho. Kilio ukishapangua machozi na sema wakati ya kukubariki imefikiana, ni baraka sikufuate. Ni watu waguswe kwa roho zao wakubariki. Ni milango ambayo ilikuwa imefungika ifunguliwe. Ni mahali ulikuwa huwezi penya ukapenyeshwa. Unashikwa mkono na yule mtu Mungu amegusa. Unasaidiwa na yule mtu hakutarajia ataweza kusaidia. Unapata usaidizi wako kwa yule jirani mwenye hangekuongelesha. Unapata usaidizi wako kwa yule mtu ambao hamjuani. Anakuambia niko na roho tu ya kukusaidia.
Nawe unastahili kuelewa kwamba ni Mungu ameingilia katikati yako na mwenye kukusaidia. Amen. Na hapa tunavyo ilikuwa nini? Hizi zilikuwa ndio orodha ya vifaa. Masinia ya dhahabu yalikuwa, masinia ya fedha yalikuwa, vyetezo vya fedha, oh, pole. Masinia ya dhahabu yalikuwa 30. Masinia ya fedha yalikuwa 1000. Vyetezo vya fedha vilikuwa 29. Mabakuli ya dhahabu yalikuwa 30. Mabakuli ya fedha yanayofanana yalikuwa 410. Vifaa vingine vilikuwa 1000. Kwa ujumla kulikuweko na vyombo 5400 vya dhahabu na fedha. Sheshbatsari aliyevileta hivyo vyote wakati watu walipokuwa uhamishoni Babeli kwenda Yerusalemu. Tunaona safari imetia nanga. Sasa ni kurudi katika nchi yao. Nataka tuangalie kidogo tu, tuangalie 24 4. Hatuwezi maliza hii siku ya leo, lakini tutafika tu mahali tutafika. Tuache hiyo kwingine siku nyingine. Wakati Mungu anasema ametubariki, wakati ahadi zetu tumeahidiwa, wakati tumekaa na subira tukisubiri ndani ya Mungu, si ya kwamba tutapokezwa tu kwa sinia tuambiwe chukueni mwende. Pale nchi ya utumwa walipokezwa, lakini kurudi kujenga nchi yao haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi vile. Haikuwa ya kwamba kumbuka, kuna wengine walikuwa wakaishi ndani ya hii nchi. Kuna wengine hawakuwa wataka. Kuna wengine waliwachukua ni kama adui zao. Kwa hivyo hebu tuone, hebu 4 kuanzia 1.
Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa thũ cia Ajuda na Abenjamini ciaiguire atĩ andũ arĩa maatahĩtwo nĩmarakĩra Jehova Ngai wa Isiraeli hekarũ, igĩthengerera Zerubabeli o na anene a nyũmba cia maithe ma andũ acio, ikĩmeera atĩrĩ, rekei twake twĩ hamwe na inyuĩ, nĩ ũndũ tũrongoragia Ngai wanyu o ta ũguo inyuĩ mwĩkaga. Na nĩwe tũtũire tũrutagĩra magongona gwata o matukũ ma Esari-Hadoni mũthamaki wa Ashuri, o ũcio watwambatirie agĩtũrehe gũkũ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Adui za Yuda na Benjamini waliposikia kwamba watu walirudi kutoka uhamishoni wanajenga hekalu kwa ajili ya Bwana wa Israeli, walimjia Zerubabeli na viongozi wa jamaa, nao wakasema, turuhusuni tusaidiane kujenga, kwa sababu sisi tunamtafuta Mungu wenu kama nyinyi, na tumekuwa tukimtolea dhabihu tangu wakati wa Esarhadoni mfalme wa Ashuri aliyetuleta hapa. That means adui wamesikia wenye nchi wamerudi. La yale jambo wanafanya kwanza ni kujenga nyumba ya Mungu. Wanataka waungane pamoja. Watu wa Mungu, mara mingi watesi wako hakuna wakati utakuwa pande yako. Si rahisi vile. Hakuna wakati utafungulishwa hapa, kuna wenye ambao watapiga kelele, mbona afunguliwe? Kuna wakati utafanyiwa mema, watu waulize mbona yeye afanyiwe mema? Mahali walikuweka hapo ndio mahali wanasema utakufa ukiwa hapo. Amen. Yetu ni kuweka mipaka. Asisemi kwamba Mungu hatuzi, lakini uweke mipaka. Hapa mara mingi Roho amesema nikikubariki wacha kwenda kutangaza. Nikikufungulisha enda unyamaze. Nikikuahidia enda unyamaze. Mara mingi ndimi zetu siko na haraka sana kusema kwamba tuliahidiwa, tuliambiwa, tulifanyiwa. Wenye ambao tunaambia tumeahidiwa, tumefanyiwa, nao kuna nyingine njia wanafanya nyingine. Kumbuka hawakukufunga kukuangalia kutu kwa macho. Labda kuna dhabihu walienda wakafanya. Wakishasikia umeponyoka watakurudisha tena kwa mtego. Kwako ni kuteseka na kufa mpaka siku ya mwisho. Mpaka wakuja wawekelee maua ile roho inawekwa kwa kaburi waseme it's over. Kwa hivyo kwa Mungu wetu ndio kufunguliwa, ndio kuinuliwa, ndio kubarikiwa. Hawa walielewa tukianza kujenga na hawa adui ambao wanasema pia wanatafuta Mungu wa Israeli. Hawakusema wanafuata Mungu wa Israeli, wanasema pia huo Mungu wenu mnafuata ndio tunatafuta. That means ni kama ya kwamba tunashirikiana na nyinyi kwa sababu tumeona hiyo Mungu wenu ndio pia tunatafuta. Kumbuka hawa Wema ndani yao. Na ni vyema watu wa Mungu, wakati tunafanya hata yale ya Mungu, tusiwe kwamba tunaifanya ni harambee. Mara mingi katika nyumba ya Mungu, wakati unapewa kazi fulani ufanye, wengi wenu mmeruka mkisema ya kwamba kwani mimi tunastahili kuosha? Kwani mimi tunafanyaga si hata fulani anashiriki na afanye? Labda hajapewa hiyo kazi na Mungu. Kama yako ni unaosha, zidi kuosha. Kama ni makofi unapiga, zidi kupiga makofi. Kama ni kugosha unaosha, zidi kugosha. Kama kazi yako ni kuja tu na kupanguza viti, zidi kupanguza viti. Nyumba ya Mungu iko na vifaa tofauti tofauti. Amen. Na zote kuna za maana kuliko zingine. Wacha leo niseme hamtafurahi hapo. Lakini zote zinasaidiana katika kiungo ya Kristo. Amen. Si kila mtu yote atakuwa na nafasi ya kusimama hapa ama kuosha kanisa, lakini kuna jambo Mungu ameweka ndani yake. Amen. Lakini katika hali ya ushirikiano tuko kiungo kimoja ya Kristo. Amen. Kwa hivyo watu wa Mungu, hii vita mingi, maneno mingi iishe. Amen. Fulfill yenye ambao unafanya na ufanye vyema. Fanya yale unafanya na ufanye vyema na uachane naye nyingine. Hiyo mdomo mwingine uachane naye. Ukishatoka hapo ukiambiwa umebarikiwa, enda na baraka yako nyumbani. Ni yako, si yenu. Kila mtu aliingia katika nyumba ya Mungu akiwa na haja fulani. Sidhani kama kuna mwenye aliingia bila haja fulani. Sidhani kama kuna mwenye aliitwa na Kristo pia kwa kwamba alielewa kuna jambo anatafuta kwa Kristo. Hata ukitimiziwa hiyo jambo ambalo Kristo alikuahidia, bado zidi kutafuta, zidi kumfuata. Asubuhi tumeambiwa unaweza barikiwa na mmoja useme nimetosheka. Na kweli wengi hutosheka. Tukiwa huko chini kuna watu walikuwa wanakuja tu 2 weeks only. Walapo narudi kuongea dhihaka kwa wale watu wanafuata Kristo, kuja kanisa mara nyingi. Sijui mnatafutaga nini, mimi kuja wiki mbili nikafunguliwa nikapata zangu nikaenda. Ulienda lakini ulienda na Mungu kweli ama ulienda kwa mataifa? Kama kila mtu angekuwa anaingia tu na kutoka na kwenda zake, singekuwa ni kama nyumba ya Wachina Waganda. Yaambia huyu mtu anaenda kila wakati yake na anatoka naenda. Kwa Mungu kuna historia. Kwa Mungu kuna wakati ya kusema nilifuata Mungu akaja akanitendea. Nilizidi kupiga magoti kama Hana wa Elikana, mwisho nikaona Mungu wangu. Amen. Nilizidi kumuomba juu ya nyumba yangu, nyumba yangu ikasimama. Amen. Nilimuomba juu ya wakati yale vifungo nilikuwa nimefungwa, mwisho nikafunguliwa, watesi wangu wakaibika. Amen. Huwezi ingia nyumba ya Mungu kama klabu ama mahali unachota maji, unachota maji unasema nimetosheka nimeenda. Kunaye kufuata Mungu. Ni wengi ambao wale wa Mungu wanafuata Mungu na bado hawajakoma kumfuata. Si ya kwamba wanatenda dhambi, si ya kwamba wao wenyewe wameingia na dunia, lakini bado wanaambia Mungu, bado baba wangu nakungoja. Na Mungu kuna wakati kuja kuambia, wanaambia kwamba bado ahadi yangu na wewe bado imesimama. Si kwa sababu umepokezwa, si kwa sababu wewe ndio mzuri kuliko wengine, lakini kuna ahadi ya Mungu. Amen. Tuangalie wale watu waliahidiwa na Mungu. Ile muda walienda na Mungu na walitembea na Mungu. Walivuka matuta ngapi? How many bumps waliruka? Si ni mingi. Ni vita ngapi walipigana bado wakitafuta huyo Mungu? Ni mingi. Lakini what I know, na ile kitu mnajua kwamba akiwa tutaishi ndani ya Mungu hatutaibika. Hiyo ndio mimi najua. Dunia inaweza sema, lakini kuna saa wakati wasema hakika wewe ulingoja Mungu. Na huwezi kuambia ulingoja Mungu tu na mtu lazima kuwe kuna historia. Watu wa Mungu, watu wa Victory. Besides zile kanisa tumeshakuwa tumeingia na kwingi tumetembea, kwa sababu tulitembea kwingi. Kuna mahali tulifika tukasema tumepata upumziko. Si ya kwamba tuliingia tukapokezwa, lakini tuliingia tukasikia Roho ananena juu yetu. Na ahadi ya Roho tukaiweka ya kwamba si ya yule mtu alikuwa anatugata, si yeye, ni Roho aliongea. Na yale Roho alisema akiwa kukafika kiwango nisikie ni kama nasikia ni kama nguvu yangu inaniishia, sitakuja kwake, nitarudi kwa Mungu kumwambia Mungu bado nakungoja. Atanena na mimi. Amen. Yeye aliongea tu. Yeye alitumika tu. Yeye alikupasa sauti. Yeye ile sauti alikupasa ndio Roho alikuwa ananena. Amen. Kwetu ni kufuatilia. Na hakika with the time tunaenda tukiona uwezo wa Mungu. Amen. Na nguvu za Mungu zikionekana. Hata kama hatujafika kilele ya yale mambo tunajua, bado kuna yale amefanya mazuri ndani yetu. Amen.
Kuna yale ambayo tukisimama mbele za watu hatuna aibu kama vile tulikuwa nayo. Kuna yale tukisimama mbele za watu hatuna ile mambo ya kusema tunajikunja hivi ama tunakaa pale nyuma, tunaweza kaa mbele na tuitike watu. Amen. Na zaidi ya hiyo kuna heshima tunaona tunapokezwa na watu wa mataifa. Amen. That means kuna viwango yale Mungu anatupeleka. Amen. Hapa sasa nataka kuongea hivi kwa sababu tumeona wamerudi kujenga Mungu, lakini kuna ubishano. Akiwa kujenga nyumba ya Mungu kuna mabishano, na ile hali yako binafsi itakuwaje? Kumbuka hii ni nyumba tena, hawakuwa wanaenda kuchimba foundation, a new foundation. Mahali tu ilikuwa imejengwa ndio tu alikuwa anataka kuinua iendelee. Lakini bado kuna watu wanabishana. Watu walikuwa wameishi hiyo nchi miaka mingi. Watu walikuwa wameishi hiyo nchi wakiwa kwamba hawa hawatarudi. Labda katika hiyo hekalu na kuta zake mahali walikuwa wanajenga hekalu, labda kuna wengine walikuwa wanafanya hapo biashara. Labda kuna wengine walikuwa wanauzia pombe hapo. Labda kuna wengine walifanya mambo mengine hayahitajiki hapo kwa hiyo hekalu. Sababu kwao haikuwa hekalu. Kwao ilikuwa tu ni mfano ya kitu ilikuwa hapo, lakini sasa imetoka. Kwa hivyo na walikuwa na mimi naamini kwamba walikuwa na ukweli ya kufanya yale wangefanya, kwa sababu akisema akiwa Mungu wao alikubali hekalu libomolewe. Si unaona hata walikuwa ni kama hii hekalu alikuwa ametoka. Lakini wakati wa Mungu kurudi, haambiagi watu narudi. Amerudi na ameongelesha wale watu wa Musa. Amen. Kama vile leo atakurudisha mahali, atakuweka mahali unastahili, lakini hataambia watesi wako anakurudisha. Amen. Kwa hivyo ni wewe na Mungu wako na vile mkubaliana na Mungu wako. Amen. Ulikuwa umefika?
3.
3.
Sijasoma 3.
Hujasoma vile, soma.
No rĩrĩ, Zerubabeli na Jeshua ona anene a nyũmba cia maithe ma andũ a Isiraeli magĩciĩra atĩrĩ, inyuĩ mũtirĩ ho ona hanini ũhoro-inĩ witũ wa gwakĩra Ngai witũ nyũmba. No rĩrĩ, ithuĩ tũũnganĩte haha, ithuĩ ene nĩ ithuĩ tũgwakĩra Jehova Ngai wa Isiraeli nyũmba, o ta ũrĩa Kurusu mũthamaki wa Perisia atwathire. Hĩndĩ ĩyo andũ acio matũire bũrũri ũcio makĩagia andũ a Juda hinya, makĩmanyarira rĩakĩro-inĩ, ona makĩhaka aheani kĩrĩra nĩguo mathũkie wĩra wao matukũ mothe ma Kurusu mũthamaki wa Perisia. Nao magĩka ũguo o nginya hĩndĩ ĩrĩa gwathamakirwo nĩ Dario mũthamaki wa Perisia.
Bwana asifiwe. Kwanza tufikishe hapo. Lakini Zerubabeli, Yoshua na viongozi wengine wa jamaa ya Israeli wakajibu, nyinyi hamna sehemu nasi katika kujenga hekalu la Mungu wetu. Sisi peke yetu tutajenga hekalu kwa ajili ya Bwana Mungu wa Israeli kama mfalme Koreshi, mfalme wa Uajemi alivyotuangazia. That means ile excuse wangepeana ni kwamba, kumbuka, ingawa nchi ilikuwa yao, sasa wameingia kama wageni na wamewapata wale watu labda wanajiita wenyeji, na wamekataa katika ile usaidizi wao, wamesema wataki, lakini wanasema watajie kama vile mfalme ameagiza. Kwa hivyo kumeanza sasa mafurutano, kumeanza sasa yale mambo haieleweki. Kumbuka, beside kwa hii mafurutano ni nyumba ya Mungu inajengwa, na Mungu ndiye ametangaza nyumba yake irudishwe. Akiwa yale ya Mungu iko na mafurutano, yako peke yako itakuwaje? That means ni vita tutapigana na kujiweka nguvu. Hatutasema walikataa, hapana. Wanaweza kataa leo na kesho, lakini kesho kutwa watakubali. Amen. Yetu ni kujiweka nguvu na kuomba Mungu. Amen. Ili yale ambayo tumeahidiwa ikafikiana, ile ambayo iko ndani yetu, ambayo tunataka ifikiane. Kwa hivyo hawa haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu. Ndipo watu walio wazunguka wakajipanga kuwakatisha tamaa watu wa Yuda na kuwafanya wao waogope walipokuwa wakiendelea na ujenzi. Hapa ni pale, hapa imeingia ni kama nguvu, ni kama kutumia nguvu. Hawa watesi wao wameanza kuwazunguka na hawaelewi, labda hawaelewi wanajua kupangia nini, lakini bado nyumba ya Mungu lazima ijengwe. Na wamesukumana, wakaajiri washauri kuwapinga katika kazi yao, nao wakaipinga mipango ya wakati wote wa utawala wa Koreshi mfalme wa Uajemi hadi wakati wa utawala wa Dario mfalme wa Uajemi. Kama ingekuwa ni kama Kenya, labda wengine walikuwa wamekimbia kotini. Unatafuta mawakili kadhaa, mwende muwakilishe.
Hatutaki nyumba ijengwe, hatutaki. Na kuna visababu tukienda mbele watapata ile walisimamisha. Hebu soma 6 peke yake, 6 tu peke yake.
Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa Ahasuerusu aarĩ mũthamaki, o agwata gũthamaka-rĩ, andũ acio magĩkĩandĩka marũa ma gũthitanga andũ acio matũũraga Juda na Jerusalemu.
Okay. Tumesikia mnamo mwanzo wa utawala wa Ahasuero, hao adui waliandika mashtaka dhidi ya watu wa Yuda na Yerusalemu. Already huyo mfalme wakati toka kwa kiti wameandika mashtaka. Nataka tuangalie nini mashtaka gani waliandika. Hebu tuende, hebu kwenda 5 anzia 5.
Chapter 5.
Chapter 5 yes.
Na rĩrĩ, anabii aya ti Hagai mũnabii na Zekaria wa Ido makĩrathĩra Ayahudi arĩa maarĩ Juda na Jerusalemu maũndũ marĩa monetio nĩ Ngai wa Isiraeli makĩgwetaga rĩĩtwa rĩake. Hĩndĩ o ro ĩyo Zerubabeli wa Shealitieli na Jeshua wa Jozadaku magĩkĩarahũka makĩambĩrĩria gwaka nyũmba ya Ngai oro ĩyo ĩrĩ kũu Jerusalemu, na magĩkorwo me hamwe na anabii a Ngai makĩmateithia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndipo nabii Hagai na nabii Zekaria mzao wa Ido wakawatolea unabii Wayahudi waliokuwa Yuda na Yerusalemu kwa jina la Mungu wa Israeli aliyekuwa pamoja nao. Ndipo Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana ya Sadaki walianza kujenga tena nyumba ya Mungu huko Yerusalemu. Nao manabii wa Mungu walikuwa pamoja nao wakiwasaidia. That means nyumba ya Mungu mwisho ilisimamishwa. Lakini imefika kiwango kingine tena inataka kujengwa. This time unabii mwingine umetoka. Wakati ule mwenye alipeana unabii nyumba ya Mungu ikajengwa, hayakuwa ni mtu wa Mungu, hakuwa mtu wa ukoo yao. Lakini sasa wanabii wa Mungu wameanza kuamka. Mungu amerausha wanabii wake. Na unabii ambao umetolewa, wamerudi kujenga nyumba ya Mungu. This time watajenga wakiwa pamoja na wanabii. Na wakiwa na nabii, labda wanabii walikuwa wanaombea ama wanashikiana pamoja yao, ili katika ile hali ilikuwa inakuja waweze kuweza. Amen. 3.
Na rĩrĩ, ihinda oro rĩu magĩkorwo nĩ Tatenai barũthi wa mũrĩmo ũcio wa rũũĩ rwa Farati mena Shetharu-Bozenai na andũ a thiritũ yao makĩmoria atĩrĩ, watho wa gwaka nyũmba ĩno o na kũrĩkia rũthingo rũrũ-rĩ, mwaheirwo nũũ? Ningĩ makĩmoria ũũ, andũ arĩa maraka nyũmba ĩno metagwo aũ? No rĩrĩ, ritho rĩa Ngai wao nĩrĩerekeire harĩ athuri acio Ayahudi, nao andũ acio matiamatigithirie kũruta wĩra ũcio o nginya ũhoro ũcio wambe ũtwarwo he Dario na marũa ma macokio ma ũhoro ũcio mahũndũrwo.
Amen. Wakati ule Tatenai mtawala wa ngambo ya mto Euphrates na Shethari-Bozenai na wenzao waliwaendea wakawauliza, ni nani aliyewapa ruhusa ya kujenga tena hekalu hii na kuirudisha upya kama lilivyokuwa? Hapa tunaona, unasikia watu wa Mungu ndio wamesema nyumba ya Mungu ijengwe tena. Bado ubishani bado inaendelea. Kumekuja tena wengine wanauliza, nani amepeana ruhusa? Nani amesema lazima ijengwe? Kwao ilikuwa nyumba ya Mungu haitarudishwa. Na mbele tukienda tutapata ni nini walikuwa ya ile barua walikuwa wameandika ilikuwa inasema nini. Kuna yale tetezi walikuwa nazo. Kumbuka watesi wako hakuna wakati watakosa tetezi kuhusu wewe. Hakuna wakati watakutakia mazuri. Hakuna wakati watanena mazuri kuhusu wewe. Hakuna wakati watanena mazuri kuhusu wewe kuinuka tena. Wewe you are bound to die ukiwa vile ulivyo. Hauko usimame tena. Hauko hiyo nyumba yako isikike wakati mwingine. Inastahili kukaa kama nyumba ya ukiwa, nyumba yenye imesahaulika. Lakini wakati huu tunaona ujumbe wa Mungu imekuja, nyumba yake ijengwe tena. Na wamerudi tena kujenga nyumba. Sasa hao wanauliza, nani amepeana ruhusa? Pia waliwauliza, je, majina ya watu wanaofanya ujenzi huu ni nani? Lakini jicho la Mungu wao lilikuwa likiwaangalia wazee wa Wayahudi, nao hawakuzuiliwa kujenga mpaka taarifa ikaandikwa kwa Dario na majibu yake kupokelewa. Kwa hivyo kwenda kuuliza kwao haikuwasaidia.
Kwenda katika hali ya kujua nani kutojibiwa haikusaidia. Waliendelea tu na kujenga mpaka sasa walipata nafasi ya kutuma barua kwa mfalme mwenye alikuwa hapo. Kwa hivyo yale ambayo ni ya Mungu itafanyika. Kama kuna ubishi bado itaendelea. Haja ni kukaa tukisikia, kutega masikio yetu kusikia kwa Mungu ili atimize yale ambayo anataka kutimiza nasi. Amen. Sikusemanga ya kwamba nilianza nikaona furugu imejaa imezidi nikawacha. Hapana. Seek information kutoka kwa Mungu akwambie kama ni wakati yako imefikiana. Akiwa ni wakati ya Mungu, bado nyumba ya Mungu itajengwa. Amen. Leo tuna nyumba mingi sana zimesimamishwa. Ubishani imekuwa mingi sana. Labda vita imefika mahali nimesema nimeshindwa. Ama ambao nyinyi mmepewa hiyo kazi mmesema hapana, kama ni hivyo wacha tuache tu. Hata Mungu anaelewa nini tunapitia. Lakini kama amesema nyumba yake lazima ijengwe, kwetu ni kusimama na ile neno amesema. Amen. Na kwa hivyo hawa bado hawakomi kujenga. Mara walipo umefika 5, okay. Hebu soma.
5 nimesoma.
Umesoma. Kwa hivyo jicho la Mungu ilikuwa juu yao. Na wakati chochote unafanya na jicho la Mungu iko juu yako, wewe shindwa. Yeye ni kama anakupigania. Yeye ndiye atasimama na wewe. Yeye ndiye atakuwa ushindi wako. Kwa hivyo yenye ambao tunafanya ambao tumeamrishwa na Mungu, hatuwezi kuogopa. Hatuwezi kusema kwamba ubishani umekuwa mwingi. Hatuwezi kusema kwamba ni kama hatutaweza. Yetu ni kwamba tutaweza na tutashinda. Amen. Soma 6.
Na rĩrĩ, ĩno nĩyo kobi ya marũa marĩa matwarĩirwo Dario mũthamaki nĩ Tatenai barũthi wa bũrũri ũrĩa ũrĩ mũrĩmo ũcio wa rũũĩ rwa Farati, na Shetharu-Bozenai na Afarisaki arĩa maarĩ a thiritũ yake, makĩmũtwarithĩria marũa mandĩkĩtwo ũũ: Atĩrĩrĩ, marũa maya mandĩkĩirwo Dario mũthamaki witũ, thayũ ũrokũingĩhĩra. Atĩrĩrĩ,
Excuse, amen. Kwanza nataka tusome hapa ili tukiingia kwa barua tusirudi nyuma. Neno linasema hili ndilo nakala ya barua ile Tatenai mtawala wa ng'ambo ya mto Euphrates na Shethar-Bozenai na wenzao maafisa wa ng'ambo ya mto Euphrates waliompelekea mfalme Dario. Taarifa waliompelekea ilisomeka kama ifuatavyo. Kwa hivyo tunaona sasa nakala ya barua imetayarishwa, imepelekewa mfalme. Ni kama mmekataa kutuambia nani anasimamia hii nyumba ijengwe, nasi tunarudi kwa mfalme. Kwa hivyo walijua wakishafika kwa mfalme, huyo ndio mwisho. Ukiwa na connection na mfalme, haya ingine yote ni rahisi. Ile kitu hawakuelewa kwamba bali na hiyo mfalme kuna ufalme mwingine uko juu ya mfalme. Amen. Na huo mfalme ndio wa maana kuliko mfalme hizi zingine. Hizi zingine zinafika mahali pumzi zinaisha, maisha yanafika mwisho, lakini ya Mungu ni ya milele. Kwa hivyo hawa uwezo wao ulifika kwa mfalme. Kwa hivyo waliandika barua. Hebu tusikie inasemaje.
Atĩrĩrĩ, nĩkũmenyekete nĩwe we mũthamaki witũ atĩ nĩtwathire bũrũri wa Juda, tũgĩkinya o kũu nyũmba-inĩ ya Ngai ũrĩa mũnene mũno, na nĩtuonire atĩ ĩrakwo na mahiga manene, nayo mĩtĩ ĩkaigĩrĩrwo thingo-inĩ ciayo igũrũ. Naguo wĩra ũcio nĩũrarutwo na kĩyo mũno, na ningĩ nĩũrathiĩ na mbere mũno ũkĩrutwo nĩ andũ arĩa maraũruta. Na ithuĩ tũgĩkĩũria athuri acio atĩrĩ, nũ wamwathire mwake nyũmba ĩno, ona mũrĩkie rũthingo rũrũ? Ona tũkĩmoria marĩĩtwa mao nĩguo tũkũmenyithie ũhoro ũcio wega, nĩgetha tũkwandĩkĩre marĩĩtwa ma atongoria ao. Namo macokio marĩa matũcokeirie matariĩ ũũ: Atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ndungata cia Ngai ũrĩa wa igũrũ na thĩ, na nĩ gwaka tũraka nyũmba ĩno yakirwo mĩaka mĩingĩ ĩthirĩte, o ĩno yakirwo nĩ mũthamaki wa Isiraeli mũnene, mũnene mũno akĩmĩrĩkia. No rĩrĩ,
Amen, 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 amen. Kwanza tufike kwa mfalme Dario, salamu kwa moyo mkunjufu. Inampasa mfalme ajue kwamba tulikwenda katika eneo la Yuda kwenye hekalu la Mungu mkuu. Already wanakiri ya kwamba Mungu ni mkuu. Amen. Kwa hivyo si ya kwamba hajui hiyo nyumba yenyewe ni ya Mungu mkuu, lakini bado wanabishana. Ni kama vile wengine wasemanga ile ni kanisa ya Mungu, lakini bado wanafanya madhara kwa hiyo nyumba. Utasikia wengine wanaivunja wanaimba.
Utasikia wengine wanapeleka kesi juu ya nyumba ya Mungu. Utasikia wengine wanapigania ndani ya nyumba ya Mungu. Lakini wanaelewa ni Mungu mkuu. Amen. Kwa hivyo kama wangeelewa ni Mungu mkuu, basi wangewacha nyumba yake ijengwe. Lakini this time hawaoni Mungu mkuu, wanaona wale watu wanajenga. Na yale mashtaka yako ndani yao si ya huo Mungu mkuu, ya wale watu ambao wanaishi kwa njia hiyo area. Amen. Watu walijenga kwa mawe kubwa na kuweka mbao kwenye kuta. Kazi inafanyika kwa bidii na inaendelea kwa haraka chini ya uongozi wao. That means wao wenyewe wanashangaa, kwani nyumba inajengwa kwa haraka namna gani? Hii nyumba ni kama haina ukosefu. Hii nyumba ni kama kila kitu yote iko sawa. Hii nyumba ni kama kwamba tukigojea kidogo itaisha, itamalizika kama tunaona. Na wako wanataka nyumba ya Mungu ijengwe. Kama vile wakati huu, wakati mtu afanya mema, kuna wengi wana wapishani wako wanasemanga hapana, tukiwapea muda mambo yao itaonekana. Kwa hivyo ni vyema tuwakomeshe kabla hawajaonekana yale mambo wanatenda. Amen. Tuliwauliza viongozi, ni nani aliyewapa ruhusa kujenga upya hekalu hili na kulijenga hali ya ulijengo kama lilivyokuwa? Pia tuliwauliza majina yao ili tukuandikie kujulisha majina ya viongozi wao. Unaona, labda wangetarajia irudi vile ilikuwa. Labda katika historia walielewa hii nyumba ilikuwa imejengwa kwa style isiyo ya kawaida. This time kumekuja wengine wanairudisha vile ilivyokuwa. Ndio walikuwa wanaulizia majina ya wale wanaongoza, wanayesimamia, hawajaelewa. Kwa hiyo kwa mfano wanaambia yale ambao wanajaribu kutafuta utafiti wao lakini hawajaelewa. Hili ndilo jibu walilotupa. Sisi ni watumishi wa Mungu wa mbingu na nchi. Nasi tunalijenga upya hekalu ambalo lililojengwa miaka mingi iliyopita, lile ambalo mfalme mkuu wa Israeli alilojenga na kulikamilisha. Kwa hivyo nyumba wanajenga ni ya Mungu mkuu, nyumba ambayo ilikuwa imejengwa na mfalme miaka mingi na wakaikamilisha. Hawaendi kwa historia vile ilibomolewa, lakini sasa wanataka kuisimamisha upya kama vile ilikuwa. Ni kama ya kwamba okay, ilifanyika wakati huu haya madhara. This time tunataka kurudia Mungu wetu. This time tunataka kwenda njia za Mungu wetu. This time hatuko wale watu walikuwa mbeleni. This time sisi ni watu wapya ambao wamekombolewa na Mungu. Yale matendo tunafanya siku ya leo ni kama yale labda ingefanyika wakati ilikuwa inafanyika wale watu walifuata Mungu. Wakati watu wa Mungu tunaokoka ama tumeokolewa, kuna yale tunawachana. Kuna yale ambao ndani zetu inakuwa ni historia. Kuna yale watu wa mataifa wanasemanga tumewapea miezi miwili, wiki mbili, mwezi moja, tuangalie kama watadumu kwa Mungu. Hiyo ni ile mijengo mibaya tulikuwa mijengo. Lakini wakati tumeingia kwa Mungu wetu, tukianza kujengwa mijengo na Mungu wetu atutengenezee njia mpya. Kuna yale ambao mataifa wanasemanga, na kwa kweli wanaweza kuwa wameokoka. Vile tunawaona ni kama sio wale wa zamani. Akiwa tulikuwa ni washarati, there are those areas tulikuwa tunapatana na wengine, wanaanza kusema kwamba walifunga hiyo milango huko hawaendangi huko. Akiwa ni vilabu, wanaanza kusema kwamba alikuwa mteja wangu, simuoni hapa siku hizi. Alikuwa ni mtu wa vita, siku hizi hana vita. Alikuwa ni mtu wa akikunywa kijiji nzima inajua akienda nyumbani. Kama zamani wakati nilikuwa mdogo, kuna mzee akiwa wa upande ile nyingine ya ng'ambo, akilewa lazima ungesikia akiitana jina ya bibi yake, hakuwa anataka kuelezwa ama ambaye ni mtu wa nani. Kuna yale mambo alikuwa akiongea anasema huyo ni fulani. Kuna wengine waliongea kama wakiongea ni kama nduru anapiga. Watu wanasema ukisikia huyo ni fulani. Naye watu wa nyumbani yake kama ni mtu wa vita wakimsikia watoto waambiwa, "We, nendeni mkalale. Baba yenu ndio huyo." Ama kama wako wamekula waambiwa mkulie huko na asikute nyinyi hapa. Kwa hivyo kuna yale Mungu akishakuokoa, yale akishakutoa katika hii kama utumwa yule ulikuwa unafuata, ukishaingia katika ulimwengu wa Mungu, kuna yale maagizo ya Mungu, kuna yale mazuri ya Mungu unafuata, kuna yale anakufanya unawachilia na unaachana naye. A good example ni kama niseme kama mimi, niseme mfano na mimi. Najua mimi kujibu ni rahisi sana, na saa nyingine I don't strain to answer. Lakini siku hizi unaweza niambia kitu hata inikere, Lakini nisikie kuna kitu imekatika hapa. Sauti haiwezi toka, basi sitakujibu, nitanyamaza tu. Unaweza kuwa yale mambo unaniahidia, unaniambia ni yenye nasikia ni kama unaongea si mambo ya ukweli. Ama unaniongelesha ni kama unasema unaniaccuse. Lakini nijaribu kukujibu, nisikie kama kuna kitu na nikisikia kuna kitu ina sikujibu, mimi nanyamaza tu na siongei. Na sitatoka hapo nikiwa nimekujibu. Nimetosheka na hayo umesema. Lakini kuna wakati singewacha kukujibu hiyo ile uliwapo. Lakini siku hizi unaniongea, hata niongee nisikie hiyo kitu umesema si ya kweli. Lakini sitakujibu, hata sitaongea umedanganya. Nitanyamaza kama mjinga tu. Na nikuache umenishinda, lakini sio kwamba umenishinda. Na sielewangi inatoka wapi. Hayo ni yale mambo kwa Mungu unasema ukisema haya hapa Mungu alisema mambo mengine. Tunaweza pelekana hivi nisikie umeambia neno niseme haya. Hata kama najua ni uongo, ninyamaze. Sitakwambia hapo si ukweli. Na sitakujibu, nimenyamaza, nimewacha. Lakini tukiwachana na wewe, naweza kaenda hadi nikae tukiwa peke yangu. Hiyo maneno yako ikuje ni kama kuna mahali ilikuwa imefukiwa ndani. Na tukipatana nitakwambia unajua wewe ulinidanganya. Whatever ulisema hiyo siku ulinidanganya. Umejuaje? My mind inajirudianga. Kuna kanda inakujanga nyumaye. Na hiyo ikirudi huwa kama ukuwa uongo nitajua ni kweli. Na saa hiyo sibishani, nasema ati akasema hivi na hivi na hivi, hapa si kweli. Akanipeleka kwa ingia, hapo kuna uongo. Haya ambao alisimulia hiyo si ya ukweli. Na nikwambia kwamba ai, hata kama ulisema hiyo yote ilikuwa uongo. Kwa hivyo kuna yale Mungu anataka tufahamu. Kuna yale Mungu anataka tushike. Kuna yale Mungu anataka tuweke ndani ya roho zetu. Kuna yale Mungu anataka iwe wakati tunatembelea, hata tunatembea, hata kama tumefinyika, ikawa ya kwamba tunajua Mungu wangu imesemwa kuna ahadi juu yangu. Wamesema hivi na hivi na hivi, pale ni kama nimechengwa, nimekuwa nimewachwa hapo chini. Lakini najua wewe uishie milele, bado kuna ahadi zako zinasimama juu yangu. With that one ninakupea nguvu nyingine. Na ndio utasikia ukiambiwa na watu, siku hizi hata huongei unanyamaza tu. Shauri kwingine huwezi bishana. Mambo mengine ya Mungu huwezi bishana. Huwezi sema Mungu alisema. Ni wewe ujue Mungu wako alisema, umenyamaza. Amen.
Amen.
Si kwamba umekasirika kiasi ya kwamba uanze kusema kwamba niahidiwa na Mungu. Hapana. Hakuna kusema Mungu alikuahidi. Wacha wanene wamalize waseme wewe unanyamazanga hata uongee. Ni ukweli. Unanyamaza tu hata saa hiyo hata unaweza inama tu una shughuli. Lakini ndani yako unajua kwamba Mungu wangu, kumbuka hii aibu ni wewe unakuja kuniondolea hii aibu. Si binadamu tutoa kwa hii aibu. Hii haya mateso yenye napitia najua ndio utakuja lipa. Kuna siku moja itasemekana hakika wewe ulikuwa na Mungu ndani yako. Kwa hivyo ni vyema kungojea kupiganiwa na Mungu. Ni vyema kungoja kusikia kutoka kwa Mungu. Ni vyema kufuata kusingata ile neno Mungu amesema. Kila mmoja wetu kuna ile neno Mungu amesema ndani yako. Na hiyo neno Mungu amesema ndani yako si ya kwenda kutafuta chakula machai. Ni wewe ukiri ndani yako na ikae ndani yako na uwe ya kwamba unajua kwamba Mungu uliniahidi. Usimwambie Mungu kumbuka. Hapana, tulikatazwa hapo siku nyingine kumwambia Mungu kumbuka uliniahidi. Yako ni kusema Baba, najua tu uliniahidi na itatendeka. Fuata yale ya Mungu bila kuweka vikwazo. Bila kusema tulikuwa na fulani, yeye ameniacha, ameenda mzuri. Wachana naye, hujui atamalizia namna gani. Kuanza mbio kuwa wa kwanza siku za ndio utamaliza ukiwa kwanza. Unaweza anza ukiwa kwanza umalize ya kwamba ukiwa mwisho. Mungu wetu ndiye anafahamu kesho yetu. Mungu wetu ndiye anafahamu mambo yetu. Mungu wetu ndiye ameshika mkono wake wa kulia. That means yale ambayo tunawekea Mungu tutofautishe na yale tunawekea na ukoo wetu. Amen. Ya ukoo zingata mpaka ushike hii na mkono. Na kama ni title upate title. Amen. Lakini ya Mungu acha kuuliza nitaaminiaje? Amini tu kwa roho na ugoja. Amen.
Amen.
Na hiyo ndio tumeshindwa zaidi na yale mambo tunafanya. Shauri masikio yetu na elimu zetu zinasikika mbali sana. Na mara mingi tunatoa mfano yule mtu alisema wachana ya Mungu ende kwa dunia, wamefaulu. Bado unalia tu. Kumbuka hiyo kilio yako kupanguzwa ni kama kufunga na kufunga macho. Amen.
Amen.
Kumbuka Mungu kupokeza, ataweza kupokeza yale mambo akikupokeza wewe, kila dunia itakia kwamba Yehova ni Mungu. Labda hiyo ndio jambo Mungu anataka uhubiri naye. Si kwa kwenda ukihubiria watu, watu waanze kusema hakika Mungu huyo ni Mungu. Na haikuangi rahisi Mungu kuitwa Mungu wako, lazima kuwe kuna kasafari umeenda. Na hiyo kasafari umeenda ndio unapitia saa hii. Amen.
Amen.
Kwa hivyo yetu tuwe tumepokezwa, tuwe hatujapokezwa, Bado tutatuita Mungu. Amen. Ili naye wakati atakuja atatufanyia, watesi wetu ndio watasema hakika ni Mungu ametenda. Haikuwangi rahisi. Huwezi enda tu kama vile tu unaweza nimeenda haja nimemaliza. Hapana, ya Mungu utangoja. Ya Mungu kuna uaminifu. Ya Mungu kuna njia atakupitisha. Ya Mungu unapitia kwingine kwa moto, kwingine kwa maji mengi, kwingine kwa mambo mafuriko, lakini utatoka ukisema umeshinda. Na hiyo ushindi yote ni Mungu amekuwezesha. Kwa hivyo watu wa Mungu, safari ya Mungu si rahisi. The problem we have, wakati tulikuwa tunasikia habari tukiwa mingi kwa TV na radio, ilikuwa tunaambia kwamba kuja kwa Mungu ubarikiwe. Hatukuambia kuja kwa Mungu kupitia mateso. Na I think walikuwa wanasema kuja kwa Mungu yale unapitia upitie pamoja, Mungu akushindanie. Lakini sasa ni kuja kwa Mungu ubarikiwe. Sasa tuliingia tukiwa watu wengi waliingia kwa Mungu wabarikiwe, sio waache dhambi zao, wakuja wabarikiwe. That means nipate pesa ya kukula anasa, nipate pesa ya kufanya yale mambo naona ni mzuri ya dunia. Hapana, nipate yale mambo nitapata kwa Mungu ya kufanya Mungu wangu aitwe Mungu. Nipate yale mambo nitafanya ya kwamba mambo ya Mungu nieneze injili ya Mungu, si kwa kuhubiri peke yake. Labda nikiwa nazo napata mtu hana chakula, mpe chakula, Mungu ataitwa Mungu. Nipate Mungu mtu amepeleka mtoto wake hospitali hana nauli, nimpe nauli, Mungu ataitwa Mungu. Nipate watu wamelala njaa, niwape chakula, Mungu ataitwa Mungu. Nipate watu hawana mahali makao, wamefukuzwa kwa nyumba, si ya kwamba nimejenga nyumba niwalipie nyumba, huyo anaitwa Mungu. Amen.
Amen.
Si ya kwenda nikakunywe zaidi kwa sababu nimebarikiwa, si kwa kuingia kwa raha, ni ufanye yale matendo ambao Mungu uonekane ndani yako. Amen. Na Wakristo wengi tumepotea, hatufanyi mambo ya Mungu. Mara nyingi tunasemanga hatuna, na wakati hatukuwa nazo tulikuwa namna gani? Tunangojea ikifika kiwango gani tuseme tuko nazo? Kumbuka, katika hali ya kupeana ni moyo, si wingi. Kuna watu wako na mali nyingi hawezi kupea. Kuna watu wako na mali hata wengine hawajui watapeleka wapi, lakini hawezi kusaidia. Na ukicheza utamfanyia kazi ya kunyang'anya hiyo pesa yako kidogo. Shauri kwake inastahili asanye na azidi kusanya. Kwa hivyo yetu ya kutukuzia Mungu wetu, yetu ni ya kushare na wale watu hawana, yetu ni ya kufanya Mungu aitwe Mungu. Si ya kwamba tu hatimaye tunaishi hakuna wahitaji wako kwa barabara, na siseme tu wale wako na bakuli kwa barabara, sababu wengine wako kazi, hiyo ni kazi yao. Kuna watu wako tunahitaji, si kwamba wako barabara, lakini wako mahitaji. Ingestahili tuwe tumewaangalia ni yale ambayo tuko nayo. Kwa hivyo wakati watu tunasema tufanye kazi ya Mungu, tunaweza kuwa si hekalu tunajenga, lakini tunajenga ile hekalu imebomolewa ya kidunia. Kuna mtu alikuwa amekosa nafasi, kuna mtu labda ako chini sana, hana mbele ama hana nyuma, tunaweza msimamisha kwa njia moja ama nyingine. Do you know that unaweza simamisha mtu hivi tu, Mungu naye aingilie asimame, na Mungu aitwe Mungu kwako. Kwa hivyo tuache kutafuta umaarufu. Sisi si kama watu wa siasa. Mwenye siasa ndio anasemaga nikifanya lazima itangazwe nilifanya. Yetu usaidie na unyamaze. In fact hata tuliambiwa kujifunga ile kuzuri ndi kusaidia wale hawana. Lakini mara mingi tunasemanga nimefunga siku 5, siku 3, siku kadhaa. Tuamke tuanze kujifunga kusaidiana. Amen. Na usiende kutafutia nani hana, Mungu atakuletea yule mtu anataka kusaidiwa na utamsaidia. Amen.
Amen.
Na atakuita Mungu. Bwana tuendelee.
No rĩrĩ, thutha wa hĩndĩ ĩrĩa maithe maitũ maathirĩkĩirie Ngai wa igũrũ magĩtũma arakare, nĩamaneanire moko-inĩ ma Nebukadinezaru mũthamaki wa Babuloni, Mũkalidei, nake akĩananga nyũmba ĩno, agĩtaha andũ a gũkũ akĩmatwara Babuloni. No rĩrĩ, mwaka wa mbere ũrĩa Kurusu mũthamaki wa Babuloni aakorirwo athamakĩte-rĩ, Kurusu ũcio mũthamaki nĩaathanire akiuga atĩ nyũmba ĩno ya Ngai yakwo. O nacio indo cia thahabu na cia betha cia nyũmba ya Ngai iria Nebukadinezaru aarutire hekarũ-inĩ ĩno ĩ gũkũ Jerusalemu, o na agĩcitwara agĩciiga hekarũ-inĩ ĩrĩa ya kũrĩa Babuloni. Indo icio-rĩ, Kurusu ũcio mũthamaki wakuo nĩacirutire hekarũ-inĩ ĩyo ya Babuloni, agĩkĩnengerwo mũndũ ũmwe wetagwo Sheshibazaru, ũrĩa aatuĩte barũthi wa gũkũ, na akĩmwĩra atĩrĩ, "Oya indo ici ũthiĩ nacio, ũgaciige hekarũ-inĩ ĩrĩa ĩrĩ Jerusalemu, Na wakithie nyũmba ya Ngai yakuo rĩngĩ o handũ hayo. Hĩndĩ ĩyo Sheshibazaru o ro ũcio agĩgĩũka agĩaka gĩtina kĩa nyũmba ya Ngai ĩno ĩrĩ Jerusalemu. Na kuuma hĩndĩ ĩyo gwata rĩu ĩtũire o yakagwo na ndĩrĩ yarĩka. Na rĩrĩ, tondũ wa ũhoro ũcio, wee mũthamaki, ũngĩkorwo nĩũkuona arĩ wega-rĩ, reka andũ macarie o kũu nyũmba ya mũthamaki ya kũigwo mũthithũ wa indo ciake cia bata iria irĩ kũu Babuloni, marore kana ũhoro ũcio woigirwo ũtariĩ o ro ũguo, atĩ Kurusu ũcio warĩ mũthamaki nĩaathanirie akiuga nyũmba ĩno ya Ngai yakwo gũkũ Jerusalemu. Nawe mũthamaki witũ, ũtũcokerie ũhoro uuge ũrĩa ũkwenda gwĩkwo ũhoro-inĩ ũcio.
Umeanzia?
Imeanzia 12.
Yes, okay. Lakini kwa sababu baba zenu walimkasirisha Mungu wa mbingu, basi aliwakabidhi kwa Nebukadnezari Mkaldeo, mfalme wa Babeli, ambaye aliharibu hekalu hili na kuondoa watu na kuwapeleka uhamishoni huko Babeli. Ni kama vile nilianza nikisema, wakati Waisraeli walighairi Mungu, Mungu aliwaambia kwamba mtakuwa watumwa. Na hii mambo iliongelewa about 70 years or so. Nilisema hiyo kitu nilisoma kitambo. Na Yeremia alikuwa ameimba hiyo wimbo mpaka amechoka. Mpaka watu walikuwa wanamdharau. Yeye ni mtu yule tu anaongea kuhusu tutakuwa chukuliwa mateka. Hawakuona ikija, lakini ilikuja. Na wakati ya kurudi imeanza kurudi. Tumepata sasa mabishano na wale watu walikuja wakaletwa nchi yao wakakaa. Sasa ni yale ambayo yanaendelea wakiwa wamerudi kutoka ugenini. Pamoja na hayo, katika mwaka wa kwanza wa kutawala Koreshi mfalme wa Babeli, mfalme Koreshi alitoa amri ya kujengwa kwa upya nyumba hii ya mfalme. That means sasa ni barua inasoma yale matoleo ilikuwa mfalme. Yeye hata aliviondoa vyombo, okay. Yeye hata aliviondoa vyombo vya dhahabu na fedha vya nyumba ya Mungu kutoka hekalu la Babeli ambavyo Nebukadnezari alikuwa amevichukua kutoka ndani ya hekalu huko Yerusalemu na kuvileta katika hekalu la Babeli. Vyombo hivyo mfalme Koreshi alimkabidhi mtu aliyeitwa Sheshbazzar ambaye Koreshi alikuwa amemteua awe mtawala. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ni historia, vile vitu zilirudia Mungu. Zile vitu zilikuwa za Mungu zimerudishwa. Na already mbali na kujenga hizo vitu already wako nazo. That means hakuna kitu walipoteza. Yenye ambayo ilikuwa ni ya hekalu ilirudi. Tofauti ni kwamba walirudi na extra zile walipewa. That means Mungu alipea wale watu favor. Yule Mungu alipea favor watu wakiwa Misri, ndiye amepea watu favor wakitoka nchi ya utumwa tena, this is the second time. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu wa second time. Hata kuachilia, haja ni kumrudia, haja ni kwenda na yeye, haja ni kutenda kama mapenzi yake ili atimize yale inastahili kutimiza. Naye akamwambia, chukua vyombo hivi uende ukaziweke ndani ya hekalu huko Yerusalemu, naye uijenge upya nyumba ya Mungu mahali pake. That means nyumba haikuambia yeye ijengwe mahali pengine, nyumba ya Mungu mahali pake. Kuna mahali ilikuwa imetengwa ndio nyumba ya Mungu inastahili kuwa, na hapo hapo ndio inarudishwa. Ingawa ubishi ni mwingi, hapo hapo ndio inarudishwa. Hivyo huyu Sheshbazzar alikuja na kuweka misingi ya nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu. Tangu siku hiyo hadi sasa imekuwa ikiendelea kujenga, lakini bado ikiendelea kujengwa, lakini bado haijakamilika. Hii barua inataka kuonyesha kwamba yale mambo inaendelea, yale mambo ambayo haikuwa iendelee, lakini sasa ni kama haijamalizika, lakini inazidi kuendelea. Kwa hivyo walipishana yale walifahamu, walipishana yale walikuwa wanaona endelea, walipishana yale ambao walielewa. Ikiendelea nyumba ya Mungu itasimama. Ikiendelea hawakuwa na haja, labda kama ni nyumba za Mungu zao zingekuwa zinajengwa wangesimamia na hizo, lakini kwa sababu ile nyumba inajengwa ni ya Mungu, ingawa wanasema Mungu aishie, Mungu mwenye nguvu. Kama vile hata wale ambao wanatenda dhambi wanajua kuna Mungu aishie, Mungu mmoja. Kuna Mungu mmoja tu, Mungu wa mbingu na dunia. Lakini bali na hiyo kuna wale wanaabudu miungu mingine, lakini wanaelewa kuna nguvu za Mungu aishie. Kwa hivyo watu wa Mungu, ni vyema kuelewa, ni vyema kufahamu. Wakati tunafanya kazi ya Mungu, ikiwa na ubishi ama ikiwa namna gani, ni vyema tuifanye vilivyo. Ni vyema kutenda kama mapenzi yake. Ni vyema kuendelea na njia zake. Ni vyema kukamilisha ile ahadi yako. Amen. Ili mambo yakawa rahisi kwetu. Ili hata kama kuna ubishani, tunajua ushindi utapatikana. Mungu wetu ni mwema mtakatifu. Naona within another 15 minutes tukave saa moja alafu tuache. Hebu tusomee, tusoma 6. Tuwe hii tuende haraka sana ili tumalize hii story.
Hĩndĩ ĩyo Dario ũcio mũthamaki agĩgĩathana, naguo ũhoro ũcio ũgĩtuĩrio nyũmba-inĩ ĩrĩa yaigagwo mabuku ma maũndũ ma kũririkanwo, o na ĩkaigwo mũthithũ wa indo cia bata kũu Babuloni. Nakuo kũu akĩmetha nyũmba ya athamaki ĩrĩa ĩrĩ bũrũri wa Media, gũkĩoneka irũa rĩandĩke, narĩo rĩandĩkĩtwo ũhoro ũyũ wa gũtũũra ũririkanagwo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuone. Kisha mfalme Dario alitoa amri, nao wakafanya uchunguzi katika kumbukumbu zilizohifadhiwa katika hazina huko Babeli. Karatasi moja ndefu ya maandishi iliyopatikana huko Elbakana katika jimbo la Umedi. Haya ndiyo yaliyomo yameandikwa humu. Tusikie imeandikwa aje? Hebu soma kumbukumbu kuanzia vipi.
Atĩrĩrĩ, mwaka wa mbere ũrĩa Kurusu ũcio mũthamaki akorirwo athamakĩte, Kurusu oro ũcio mũthamaki nĩathanire akiuga ũũ: Ha ũhoro ũkoniĩ nyũmba ya Ngai kũu Jerusalemu, nĩ wega nyũmba ĩyo yakwo. Nĩ hakwo handũ harĩa marutagĩra magongona, nacio itina ciayo ciakwo na hinya mũno, nakuo kũraiha na igũrũ kwa nyũmba ĩyo gũtuĩke mĩkono 60, o nakuo kwarama kwayo gũtuĩke mĩkono 60. Na ĩĩkĩrwo mĩhari ĩtatũ ya mahiga manene mũno, o na ĩĩkĩrwo mũhari ũmwe wa mĩtĩ mĩtungu ya mũtuano, nacio mbia iria ikũrutwo nĩ ũndũ wa wĩra ũcio ciume nyũmba ya mũthamaki. O na ningĩ indo cia thahabu na cia betha cia nyũmba ya Ngai iria Nebukadinezaru aarutire hekarũ-inĩ ĩrĩa yarĩ Jerusalemu agĩcirehe gũkũ Babuloni, ihũndũrwo icokio o kũu hekarũ-inĩ ĩyo ĩrĩ kũu Jerusalemu, o kĩmwe kĩmwe kĩigwo handũ hakĩo, nawe ũgaciiga o kũu nyũmba ĩyo ya Ngai.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaona hapa sasa amri ya barua ilikuwa imeandikwa na mfalme inasomwa. Na inasemekana nyumba ijengwe kama vile ilivyokuwa. Kumbuka ikijengwa na Solomon kuna yale mawaidha alikuwa amepewa na Roho wa Mungu. Lakini this time yule ambaye ameamrisha irudi ijengwe, anasema ijengwe vile ilivyokuwa. Zile vitu zilikuwa ndani ya hiyo nyumba ziwekwe mahali zilivyokuwa. That means hakuna kutoatoa ama kuongeza. Hakuna kusema ya kwamba tupunguze hii tuongeze hii. Hakuna mafikirio ya binadamu, na yeye si mmoja wao, yeye si mmoja wa hiyo nchi, lakini anafuata amri ya Mungu. Mungu ameamrisha, na hiyo kitu imewekwa kwa nakala. Na wakati imesomwa, sasa inasomewa mfalme mwingine mwenye hakuelewa. Ni kama wanataka hakikisho, ni ukweli inastahili kujengwa ama haistahili kujengwa. Kwa hivyo yale ya Mungu akitaka ifanyike itafanyika. Hakuna pingamizi itapatikana. Hakuna mwenye atazuia, hakuna mwenye atasema hapana haitafanyika, bali itafanyika. Tuendelee.
Na rĩrĩ, tondũ wa ũhoro ũcio, wee Tatenai, barũthi wa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa rũũĩ rwa Farati, o nawe Shetharu-Bozenai, o na andũ arĩa angĩ a thiritũ yanyu arĩa Afarisaki arĩa marĩ mũrĩmo ũcio ũngĩ wa rũũĩ rũu, eherai kuo. Tiganai na wĩra ũcio wa nyũmba ĩyo ya Ngai, mũreke barũthi wa Ayahudi o na athuri a Ayahudi maake nyũmba ĩyo ya Ngai o handũ hayo.
Haleluya. Umesikia sasa katika nakala vile inasema hapo, wamesema amri sasa. Sasa walistaki, lakini sasa sikustaki. Na jibu lile ndio wanasema sasa basi Tatenai mtawala wa ng'ambo ya Yufrate na Shethari Borozi pamoja na nyinyi maafisa wenzao wa jimbo hili, kaeni mbali na mahali hapo. Msiingilie kazi ya hekalu hili la Mungu. Mwacheni mtawala wa Wayahudi na viongozi wa Wayahudi wajenge upya nyumba hii ya Mungu mahali pake. Amri imetolewa na mwingine, si mwenye kutoa amri ni mwingine. Lakini that means Mungu vile kama vile walianza kujenga, tumesikia walijenga na pia nabii wa Mungu alikuwa amesimamia.
That means this time manabii waliambiwa nyumba ijengwe. Pia yule mfalme baada ya kupelekwa barua amesema wachaneni na nyumba ya Mungu iendelee. Kama vile leo itaambiwa wachaneni na yule mtu aendelee kuhubiri neno la Mungu. Wachaneni na yule mtu wa Mungu afuate Mungu wake. Wachaneni na yule mtu wa hiyo nyumba, mwenyewe nyumba ni mfuati wa Mungu. Inaweza kuwa mahali unapitia ni mahali finyo sana. Inaweza kuwa mahali ile vita unapigana naye vita ambao huiwezani naye. Lakini Mungu ndiye atakushindania. Vita zetu si za nguvu za mwili, si za kushua mkuki na panga. Yetu ni maombi peke yake. Naye Mungu atakuwa jibu yetu. Kwa hivyo yale ambayo imeitanishwa na Mungu, kama aliahidi itasimama, itasimama. Amen. Hakuna pingamizi itakayokuja. Lazima atajua ni njia gani atatumia. Amen. Tuendelee wanasi.
Ona ningĩ atĩrĩ, nĩngwathana njuge ũrĩa mũgwĩka athuri acio a Ayahudi nĩ ũndũ wa gwaka nyũmba ĩyo ya Ngai, kuuga atĩrĩ, atĩ gwĩkĩrwo kĩyo kĩnene gĩa kũnengera andũ acio mbia ciothe iria ikarutwo wĩra nacio, nacio ikoima mũthithũ-inĩ wa mũthamaki, naguo ũguo nĩ ta kuuga thĩinĩ wa indo iria irutagwo cia igoti o kũu mũrĩmo ũcio ũngĩ wa rũũĩ rũu, nĩgetha matikagirĩrĩrio kũruta wĩra wao. Na rĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa marĩbataragio nĩkĩo
Ufikishie mpaka 10.
na rĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa marĩbataragio nĩkĩo ta tũtegwa tũrĩa tũtarĩ tũkũrũ, na ndũrũme ona tũgondu twa kũrutĩra Ngai wa igũrũ mahaki ma njino, ona ngano na cumbĩ na ndibei, ona maguta, o ta ũrĩa mũkerwo nĩ athĩnjĩri-Ngai arĩa marĩ o kũu Jerusalemu-rĩ, nĩmaheagwo mũthenya o mũthenya gũtegũtigithĩrio, nĩgetha marutagĩre Ngai wa igũrũ magongona ma mũtararĩko ũrĩa ũnungaga wega, na mahoyagĩre mũthamaki o na ariũ ake, nĩguo matũũre muoyo.
Zaidi ya hayo, hapo natoa amri kuhusu mtakalofanya kwa ajili ya wazee wa Yahudi katika ujenzi wa nyumba hii ya Mungu. That means baadaye ya yule kugairi ile barua alisoma ama kutoa mawaidha ambao ingeenda kinyume, yeye mwenyewe anatia mkazo, yeye mwenyewe anasimama na wale wazee wa Yahudi, yeye mwenyewe anaweka nguvu zaidi, yeye mwenyewe badala ya kutoa aliongeza. Amen. Mahali Mungu yuko maneno yake huwezi elewa. Na ndio anasema kwamba gharama za watu hawa zitalipwa kikamilifu kutoka katika hazina ya mfalme, kutoka mapato ya ng'ambo ya Euphrates, ili ujenzi usisimame. That means labda mbeleni walikuwa wanalipwa, hakuna mahali tulikuwa tuambiwa wanalipwa, lakini sasa wameanza kulipwa. Badala ya kupigwa ni kama wameinuliwa, watakuwa wanalipwa. Na ile gharama itatoka kwa gharama ya mfalme. That means kwamba kuna kodi ilikuwa inachukuliwa inaenda kulipa hawa watu. Chochote kinachohitajika kama fahari wachanga, kondoo waume, wanakondoo kwa ajili ya sadaka za kuteketezwa kwa Mungu wa mbingu, ng'ambo, chumvi, divai na mafuta kama vitakavyohitajika na makuhani hapo Yerusalemu kila siku, kila siku pasipo kukosa. That means hata wamepewa matoleo mengine, ni kama wasa wanasaidiwa, ni kama yale mnafanya ndiyo ya maana, yale mambo mmekuwa mkifanya kujengea Mungu ni ya maana kuliko yale ya mwingine yote. Kwa hivyo ni ahadi zilitokea mingi, kama wamekuwa supported. Wale ambao walikuwa wanasema wasupport wajenge pamoja ni watu wa pia watafuta hiyo Mungu, ndani yao hawakuwa na mazuri, hawakuwa na yale walikuwa wanawaza mazuri, labda hiyo nyumba ingejengeka jeka, lakini this time imekuwa ni kama sheria, na sheria mfalme lazima ingefuatwa ili wazee kutoka dhabihu ili waweze kutoa dhabihu inayopendeza Mungu wa mbingu na kumwombea mfalme wanawe hali njema. Walielewa ya kwamba huyo Mungu, wakiomba huyu Mungu wako anasikia. Na mfalme alitaka pia hiyo vifa na nyumba yake. That means hata kama watu wanaweza kuwa wanatuelewa sisi wanafiki tunaomba na watatuakie mazuri, na wewe kwamba si vikwazo kwetu. Tukiomba ombi pia Mungu atasikia ombi kuhusu wale. Lakini wakati umekaa katika hali ya kupigana, katika hali ya kusema hiyo kanisa lazima itoke hapo, hiyo nyumba wenye kuja lazima waache kukuja, kuna ile jambo naye Mungu ni inakuwa pigo na Mungu. Ku avoid pigo ya Mungu, mambo ya Mungu wachana naye. Wachana naye, haikuhusu. Wachana naye kama if you cannot join them, wachana naye. Sema wacha ikae kama huelewi. Endelea wanasi.
O na ningĩ nĩnjathanĩte atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũkagarũra ũhoro ũcio, mũratho wa nyũmba yake nĩũgacomorwo, nake acoke oywo na igũrũ ohanĩtio naguo, nayo nyũmba yake ĩtuo iganjo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nake Ngai ũrĩa watũmire rĩĩtwa rĩake rĩtũũre kuo, arong'aũrania athamaki othe o na andũ a ndũrĩrĩ, o arĩa magatambũrũkĩria moko mao magarũre ũndũ ũcio, nĩguo manangithie nyũmba ĩyo ya Ngai ĩrĩ o kũu Jerusalemu. Nĩ niĩ Dario njathanĩte ũguo, ũndũ ũcio nĩwĩkwo na kĩyo kĩnene.
Okay, amen. Zaidi ya hayo, ninaamuru kwamba mtu yeyote atakayebadilisha amri hii, boriti itang'olewa kutoka katika nyumba yake, lichomwe upande mmoja na atuburiwe nayo. Kwa ajili ya kosa hili, nyumba yake itafanya rundo la taka. That means kama ukijaribu kucheza hiyo nyumba ya Mungu, ama kwenda nyumba kinyume hiyo nyumba ya Mungu, ni kama nyumba yako itaisha na wewe utakufa. Hiyo ndio amri imetolewa. Naye Mungu aliyeweka jina lake huko amguze mfalme yeyote au watu watakao inua mikono kubadili amri hii au kuharibu hekalu hili lililoko Yerusalemu. Mimi Dario nimetoa amri hii, naye itekelezwe kwa bidii na kwa makini. That means mbeleni walikuwa wanasimamiwa wakijenga. This time si kusimamiwa, ni mshahara wanapewa. This time kuna amri imetolewa. This time ukicheza na hao, nyumba yako itakuwa rundo, nyumba yako itakuwa ya kuharibiwa, wewe mwenyewe utakufa. Na kukiwa mfalme, hakuna mfalme atakaye kuja kubadilisha. That means yule alisema jengo, huyu mwingine ametoa amri nyingine, itajengwa na hakuna mfalme atakuja badilisha. Maisha ya Kristo, Mungu akisimama ndani yake, kuna mengi inafanyika. Huyo Mungu aliamrisha hekalu ijengwe tena, ndio ataamrisha mambo yako itengenezwe tena. Amen. Huyo Mungu ameamrisha hekalu lake lazima iwekwe na iweke thabiti, ndio ataweka maisha yetu thabiti tena. Amen. Haijalishi tumepitia wapi, haijalishi tumekupana na gani, haijalishi ngapi tumeonekana kama hatuwezi, atatuweza. Amen. Kwa hivyo tuwe na tumaini kwa Mungu wetu, tuwe kwa Mungu wetu, hatutoke kwa njia zake. Kwa Mungu wetu tufuate maagizo yake, na all will be well. 13.
Hĩndĩ ĩyo Tatenai barũthi wa mũrĩmo ũyũ ũngĩ wa rũũĩ rũu na Shetharu-Bozenai o na andũ a thiritũ yao magĩka maũndũ macio mothe marĩ na kĩyo kĩnene nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio matwarithĩirio nĩ Dario ũcio mũthamaki. Nao athuri a Ayahudi magĩgĩaka nyũmba ĩyo, naguo ũhoro wao ũkĩgaacĩra nĩ ũndũ wa ũrathi wa Hagai ũrĩa mũnabii o na Zekaria wa Ido. Nao magĩgĩaka nyũmba ĩyo makĩmĩrĩkia o ta ũrĩa Ngai wa Isiraeli aathanire, o na ta ũrĩa watho wa Kurusu na Dario o na Aritashashita athamaki a Persia watariĩ.
Bwana asifiwe. Hivyo wazee, nitaendelea tu na 14 pekee kwa sababu naharakisha masaa sitaki songe. Hivyo wazee wa Wayahudi waliendelea kujenga na kustawi kutokana na mahubiri ya manabii Hagai na Zakaria mwana wa Ido, wakakamilisha ujenzi wa hekalu kulingana na agizo la Mungu wa Israeli na amri ya Koreshi Dario na Artasasta wafalme wa Uajemi. Hekalu likakamilika siku ya 12 ya mwezi wa Adari, ndio mwezi wa tatu katika mwaka wa 6 wa utawala wa mfalme Dario. Kwa hivyo tunaona wakifurahi, tunaona nyumba ikisimama, tunaona wakati ya Mungu, mambo ya Mungu ambayo aliahidi itafanyika ikifanyika. Ugumu ulikuwako, vita ilikuwako, na mambo mengi yalikuwa si mazuri, lakini all the same ya Mungu imefikiana. Haijalishi ni nini nakupiga, haijalishi nini tutapitia, haijalishi nini imesimama mbele zetu, haijalishi ni nini inafanywa, lakini ushindi wa Bwana kama ametuahidi itafanyika. Amen. Kwa hivyo kwetu ni kungojea Mungu, ni kutamani Mungu, ni kutamani Mungu wetu, tukiweka matumaini yetu kwa Mungu ili yote ikafikiane. Soma tu kidogo tu tumalize, kisha watu.
Nayo nyũmba ĩyo yarĩkirio mũthenya wa ĩtatũ wa mweri wa Adari wa mwaka-inĩ wa ĩtandatũ ĩrĩa Dario ũcio mũthamaki akorirwo athamakĩte. Nacio ciana cia Isiraeli, athĩnjĩri-Ngai na Alawii, o na andũ arĩa angĩ a ciana cia Isiraeli arĩa matahĩtwo, makĩũngana makĩamũrĩra Ngai nyũmba ĩyo ĩtuĩke yake kĩũmbe makenete. Naguo ũhoro-inĩ ũcio wa kwamũrĩra Ngai nyũmba ĩyo ĩtuĩke yake, makĩruta ndegwa 100 na ndũrũme 200 na tũtũrũme 400. Naho ha ũhoro wa igongona rĩa mehia rĩa kũrutwo nĩ ũndũ wa Aisiraeli othe, gũkĩrutwo thenge 12 o ta ũrĩa mĩhĩrĩga ya Isiraeli yaiganaga.
Ufika 20 sipita hapo.
Nao makĩiga athĩnjĩri-Ngai magayanĩtio o ikundi o ikundi, o nao Alawii makĩmagayania mawĩra mao o ta ũrĩa matuanĩra mao maatariĩ, nĩgetha matungatagĩre Ngai o kũu Jerusalemu o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Musa. Nao andũ acio, nao nĩo andũ arĩa maatahĩtwo, makĩrĩa gĩathĩ kĩa Bathaka mũthenya wa 14 wa mweri wa mbere, nĩgũkorwo athĩnjĩri-Ngai o na Alawii nĩmetheririe me hamwe, nao othe maarĩ atheru, ũndũ maarĩ atheru. Nao Alawii magĩgĩthĩnja Bathaka nĩ ũndũ wa andũ acio maatahĩtwo, o na ũndũ wa athĩnjĩri-Ngai arĩa a ithe wao, o na ũndũ wao o ene.
Kisha watu wa Israeli, makuhani, Walawi na wengine wote waliohamishwa wakaadhimisha kule kuwekwa wakfu nyumba ya Mungu kwa shangwe. Kwa ajili ya kuwekwa wakfu nyumba hii ya Mungu walitoa mafahali 100, kondoo waume 200, wanakondoo 400, sadaka kwa ajili ya dhambi ya Israeli yote waliotoa mbuzi waume 12, mmoja kwa ajili ya kila kabila la Waisraeli. Wakaweka makuhani katika nafasi zao na Walawi wakawekwa katika makundi yao ya huduma kwa Mungu huko Yerusalemu, kulingana na ilivyoandikwa katika kitabu cha Mose. That means nyumba ya Mungu imekamilika, makuhani wamerudi katika na Walawi wamerudi katika kazi ya Mungu, na kazi ya Mungu ikawa inaendelea. Wakristo, yetu ni kufuata tu Mungu. Yetu ni kukamilika katika njia za Mungu. Yetu ni kwenda na njia za Mungu. Yetu si kusema, si kuteta sana. Yetu si kusema tuliahidiwa. Yetu si kwenda kutukiria huko njiani. Yetu ni kurudi kwa Mungu kila wakati, na atatutimizia yale ambayo alituahidia. Nyumba ya Mungu tumeona vile ilianza na vita mingi, vile ilianza na mabishano mengi, vile ilianza na wakati mwingine ilisimama. Ni vile hatungesoma everything. Kuna mahali ilisimama kwa miaka, lakini mwishowe imemaliza na imerudi, imalizika, imerudi hali yake. Watu wa Mungu, hiyo hizi nyumba zetu za roho ambao zimefurugwa, kuna wakati zitasimama tena. Amen. Yale ambao imepotea, kuna wakati itasimama tena. Amen. Kwetu ni ahadi za Mungu tuiweke ikiwa mbele zetu, na tufuate maagizo ya Mungu na tuende na njia za Mungu, ili wakati yake ya kutimiza hatuelewi ni gani, wakati yake ya kuja kutupanguza machozi ya roho hatujui ni lini, lakini yeye huja na hubariki, yeye huja na huinua, yeye huja na huchuja wale ambao walikuwa wamejiinua, alafu wewe unajipata wewe unaweza saidia wale walikuwa watesi wako. Yeye huja wale ambao wamekuwa dhihaka kwetu, wanafika kiwango wanasema haya, ni Ngai. Na haikuwangi rahisi, ni jambo yenyewe itachukua muda. Wakati ya Mungu haijulikani. Kuna wakati hapa Mungu aliongea, nyinyi mnahesabu miaka, mimi sihesabu miaka. Mimi kuna akasema yeye ako na wakati yake. Na wakati yake ikishafikiana, hakuna mwenye kusema hapana. Kama kuna jambo ilikuwa imefunga, itaondoka ili Mungu apite. Kama amesema itawezekana, itawezekana. Haijalishi minyororo imekuwa namna gani, haijalishi kuta zimekuwa ngapi, haijalishi dhabihu gani zilikuwa zimefanyika, lakini wakati ya Mungu na ndiyo ya maana kwa sisi wa Kristo. Wakati wa mataifa hiyo inaweza kuwa wakati yoyote, kwa sababu wao wanapanga kusema itafikiana wakati fulani, lakini ya Mungu wetu hatujafunguliwa kuambiwa ni wakati fulani. Inaamkanga siku kama ya leo tunaamka, hata unasema sijui niende wapi leo, ni kama sina mambo ya kufanya, na inakuwa hiyo ndio siku Mungu amesema siku yangu imewadia. Watu wa Mungu, tuweke tumaini letu kwa Mungu na tuzidi kungoja kwa Mungu na tuzidi kusema kwamba Yehova ni Bwana ndani yetu. Amen. Kuwe kugumu, kuwe kurahisi, kuwe hakuwezekani, kuwe ni kama giza tunaona, tutarajie Mungu wetu. Mwenye kufungua njia ni Mungu. Akiwa alinusuru Wanaisraeli mara mbili, sisi hata sisi tutakuja nusuriwa naye. Amen.
Yale ambayo yametushinda atakuwa tushindania. Yale ambayo tunasema ni kama imezidikana, kuna wakati haitakuwa imezidikana, itasemekana imewezekana. Na kwa hivyo tutarajie Mungu wetu akuje atunusuru. Tutarajie Mungu wetu akiwa kimbilio letu na egemeo letu. Alituambia tumpokeze yale yote tumebeba. Tukampokeza. Naye akasema atakuja tena. Kwa hivyo yetu ni kujirudia na kurudia Mungu wetu. Yetu ni kama kufanya tu mapenzi yake na all will be well. Amen. Tutafika hapo siku ya leo.